Hivyo, mnamo tarehe 6 Aprili mwaka wa 1453, uvamizi wa Constantinople ulianza. Wimbi baada ya wimbi, Ottoman walishambulia mji huo. Mizinga yao mikubwa ililipua kuta za Theodosia, lakini kwa athari ndogo, kwa sababu zilihitaji masaa 3 ili kupakia tena mabomu kwenye mizinga yao na kuwapa jeshi la Byzantine wakati wa kutosha wa kujenga tena uharibifu wa kuta uliokuwa umefanyika. Mashambulio yaliyofanywa na Ottoman yalirudiwa mara kwa mara na kusukumwa nyuma. Kwa upande mwingine wa shambulio, meli za wanajeshi wa Ottoman zilikumbana na suala jingine, kuwa Byzantine walinyoosha mnyororo mkubwa kwenye bahari ili jeshi la Ottoman la baharini lisiweze kuvamia kuta zao kwa njia ya majini. Matatizo haya yote yalikuwa yakimsumbua Muhammad al-Fatih. Alijua kwamba kama alitaka ushindi, angelazimika kuendana na hali zinavyobadilika. Aliamuru kutengenezwa kwa barabara ya magogo yaliyotiwa mafuta ili kuburuta meli zake za kijeshi juu ya kilima hadi kwenye pande ya pili ya bahari ili kukwepa kizuizi cha mnyororo uliokuwa umewazuia kupita katika bahari hiyo. Byzantine walilazimika kutawanya sehemu ya vikosi vyao ili kulinda kuta za bahari pamoja na pembe ya dhahabu. Wanajeshi wa Byzantine walizidiwa nguvu katika sehemu mbalimbali. Mshtuko uliwaingia na ulinzi wa Byzantine ulianguka. Na hakika bendera za Ottoman zilionekana zikiinuliwa juu ya lango dogo. Hatimaye, baada ya uvamizi wa siku 53, mnamo tarehe 29 Mei mwaka wa 1453, Sultan Muhammad al-Fatih alishinda jiji la Constantinople. Kufuatia ushindi huo, Muhammad al-Fatih aliwalinda Mayahudi na Wakristo na kuheshimu haki zao kama raia wa Constantinople. Kwa kuuteka mji huu mkuu, Sultan alieneza Uislamu katika nchi za Magharibi na kuwa na athari za kudumu kwa ulimwengu hadi siku ya leo. Muhammad al-Fatih alituonyesha kuwa ili kufanikisha jambo lolote, mbali na kufanya maandalizi mazuri, lazima umtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujifunze kutokana na mafanikio yake, na Mwenyezi Mungu ambariki sultan huyu mtukufu.